Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kwenye maeneo ya starehe. Kutokana na hali hii, Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani tumejipanga vizuri kweli kweli ili kuhakikisha ajali zinadhibitiwa kipindi hiki kuelekea mwishoni mwa mwaka huu na mwanzoni mwa mwaka ujao. Katika kusimamia hili, madereva ambao hawatazingatia sheria hakuna ambaye atabaki salama, hasa kupitia katika operesheni tunayoendelea nayo ya Kamata tunayoifanya, ambayo kwa kweli matunda yake yameanza kuonekana. Kwa sasa nidhamu imeanza kurudi na kuonekana barabarani. Madereva wengi sasa wameanza kuwa makini na kuzingatia sheria na utii wa sheria bila shuruti wanapoendesha barabarani. Kwa mfano, katika siku ya Krismasi tarehe 25 mwezi wa 12 2017 kulitokea jumla ya ajali 10 zilizosababisha vifo 5 na majeruhi 11. Takwimu hizi zikilinganishwa na kipindi cha siku ya Krismasi ya mwaka jana, mwaka 2016, ambapo kulitokea jumla ya ajali 14 zilizosababisha vifo 10 na majeruhi 15, zinabainisha kuwepo kwa upungufu wa ajali 4 ambazo ni sawa na asilimia 29, upungufu wa vifo 5 ambavyo ni sawa na asilimia 50, na upungufu wa majeruhi 4 ambao ni sawa na asilimia 27. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba katika sikukuu ya Christmas tumeweza kupunguza ajali, vifo pamoja na majeruhi. Nitumie fursa hii kutoa rai kwa madereva wote kuhakikisha wanazingatia sheria wanapoendesha vyombo vya moto. Ambao hawatazingatia sheria na utii wa sheria bila shuruti, tutawashurutisha. Na kwa wale ambao watafanya makosa hatarishi, tutawakamata na kuwaweka mahabusu na kisha kuwapeleka mahakamani. Na wakitoka huko mahakamani, kwa wale ambao watakuwa wamefanya makosa ya kurudia, ya kujirudia, wale tutafungia leseni mara moja. Mpaka sasa nitamke tu kwamba tumekwisha fungia leseni za madereva 88 wa mabasi katika kipindi cha kuanzia Julai mpaka Novemba mwaka 2017. Kwa niaba ya Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani, napenda niwatoe wasiwasi wananchi kwamba tutaendelea kusimamia sheria kwa nguvu zote ili kuhakikisha kwamba wanasafiri salama bila hofu yoyote muda wote barabarani.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita, lakini John ni yule yule. Niliona jamaa fulani hivi sikuwaelewa, wakikodolea pesa zangu. Nikaziweka sawa.
Mambo vipi?
Kwa shauku ya kuonana, nafikiri John alisahau kuongeza mafuta. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Ndipo nikashtua mgongo. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Eh?
Tukaingia famasi kupata dawa. Najiandaa kulipa tu, ila tena
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu. Nilidhani mimi ndo mjanja,
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa.